Jua simu yangu haichukui mzuri.
Ukishika taliko kuchimba mtachota.
Unitishi, unitishi. Kwanza nyinyi ni watu wa huko chini, si watu wa hapa.
Wewe usiongee hivyo wewe.
Hakuna kitu inaendelea mzee.
Hakuna kitu inaendelea hapa.
Hakuna kitu inaendelea. Hakuna kitu inaendelea.
Kwa majina ni Nelson Ochieng. Mimi ni mkazi wa hapa Mukuru kwa Njenga. Tumekuwa na shida kutoka 2021 wakati Mukuru kwa Njenga ilikuwa imebomolewa. Wakati ubomozi ilikuwa imefanyika, sisi kama wakazi wa Mukuru kwa Njenga hapa tulienda kotini, tulienda High Court, na tulipofika High Court tulipewa conservatory order ya kurestrain wale wenye tuliwapeleka kotini. Baadaye wakajimobilize, wakakuja tena kutubomolea tena ya pili, tukarudi tena kotini, tukapewa order. Hii order yenye nimeshika hapa hii, na hata nyinyi nitawapatia. Sasa hii order haijakuwa implemented, na ndio sababu leo tunataka tuende hapa kwa Villa police station hapa tupatie OCS hii order, tumuelezee ya kwamba hii order alikuwa shapewa na alikuwa amereceive, na hii order haijatusaidia. Hii order tunakaa ni kama hatuna hata order. Juu wale wenye hii order ilitoa nje bado ndio wako ndani ya shamba na wanasumbua wakazi. Wale wenye koti walisema wakae, sasa ndio hawa makateso wamekuja kuanza kuwasumbua. Na ndio sasa tumekasirika tukisema ya kwamba hatuwezi nyamaza watu wetu wakiwa wanasumbuliwa na order yao iko. Sasa tunaomba OCS atekeleze hii order. Hii order tulipewa Mlimani High Court. Sio order tu tuliokota, sio order tu tulipata mahali haifai. Hii order tulifuata channel, tulifuata sheria na ndio tukapewa hii order. Hii order tulipewa High Court na Bwana Ogutu Mboya ndio alisign hii order na ndio tulipewa hii order. Order inasema ya kwamba wale wenye wako ndani wakae ndani, wale wenye wako nje wakae nje, mpaka kesi fanye nini? Mpaka kesi ishe. Mpaka kesi fanye nini? Ishe. Mpaka kesi fanye nini? Ishe. Sasa juzi tuliona, tuliwitness maneno ya goonism, goons wakiletwa pale chini na wakapiga watu wetu, na hapo sasa ndio tunataka kuomba kwa njia ya unyenyekevu kwa Mr. OCS hapa ya kwamba do we really deserve services ya offices hizi za polisi? Juu tuliwaserve na order na tuone kama hiyo order inafanya kazi. Sasa saa hizi kuna kanyumba inajengwa pale chini, na hiyo nyumba kulingana na vile insiders wao tunasikia ni hiyo nyumba ni ofisi ya macartels zinajengwa pale. Sasa wanaenda against the order, wanaenda against the court order. Na ndio sasa tunasema sisi sio goons na sisi hatuwezi kuenda pale tuanze kwa attack. Sasa ndio sababu tunataka usaidizi kutokana na hii police station. Hii police station inafaa kuserve watu wote kulingana na hii order. Kuna development as we are now speaking here, kuna development inaendelea sasa hivi, inaendelea pale tena, inajengwa permanent house. Hiyo ni kinyume na hii order, ni kinyume ya hii order. Ni kinyume ya hii order. Sisi tunataka tuongee na OCS atoe maafisa wake hapa, waende wasimamishe pale mpaka hii kesi ifanye nini? Iishe.
Kwa majina mimi naitwa Pamela Imbuga, mkaaji wa Mukuru kwa Njenga, mmoja ambaye alibomolewa nyumba yake. Sisi tuko na court order ambao tunaomba itekelezwe, na wakati tunaona wale ambao tuko nao kotini ndio mmoja wao wanajenga pale, inatukera sana. Inatukera sana wakati tunaona wale ambao tuko nao tunasimama nao kwa ambao kotini ni mmoja wao wale ndio mmoja wao wale wanajenga pale Pale kwa ajili vipengee viko hapa ambavyo inasema haifai wale tuko nao kotini huko tuko nao na mashtaka, haifai waendelee kukaa kwa hii shamba, na ndio hao sasa sahii wanaendelea kujenga. Tunashangaa hii court order yetu inafaa ama haifai? Tunataka hii kama inafaa itekelezwe, na kama inatekelezwa hao watu wasimame wasiendelee kujenga, because tumekuwa hapo waliteka advantage wakati nini court, tulikuwa inatakana tuende kesi kotini tarehe 17. Sasa wakati iliahirishwa, hapo ndo waliteka advantage wakifikiria tumeenda upande ile, na wakakuja wakaanza kujenga hiyo mjengo. Tukakuja hapa polisi hapa, hao ndio wamechukua maskari wanaenda wanasimamia hao watu wanawajengea. Huyu mama akaleta goons wakatuvamia. Mimi saa hii niko na P3, niliumizwa mbavu juu ya kurushwa mawe. Na kitu yenye nataka hii court order itekelezwe. Hiyo ndio tunataka because tunaona kama itatekelezwa sisi watu wa Mukuru kwa Njenga tunadharauliwa na hatutakuwa na means. Kwanza wale ambao tuko nao na case haifai waendelee. Hii kipengee inakataa. Kipengee namba 10 kuanzia 10 mpaka 13 zinakataa, haifai hao wale tuko nao kwa mbao haitakikani waendelee kujenga hapa. Hata haifai wakae na sisi. Si sasa tunaona wamedharau hii court order, na ndio tunataka kujua kwa nini hii court imetolewa. Tuko na court order, tunajaribu ku raise, hawaoni hiyo court order.
Naitwa Sheli Nzomo, mimi ni mkaaji wa hapa hii area. Kutoka Sunday nimekaa nikisumbuliwa na hao goons wa hii area. Walikuja kwangu Sunday usiku kitu saa 6, wakabomoa geti, wakabeba, wakavunja madirisha, wakaondoa wapangaji, nyumba zikakaa empty. The following day Monday kitu saa 5 wakatuma vijana tena wakuja wabomoe plot. Ni vile walifukuzwa. Si tumehangaika ya kutosha. Mi hakuna ofisi sijawahi ingia na sijawahi saidika. Hata saa hii nyumba zangu ziko vacant, hakuna watu. Na mi ni mama mjane. Tafadhali serikali na walilia, si tuokolee, tumeteseka ya kutosha. Tumeteseka ya kutosha.
Kwa majina naitwa Naftali Amkoa. Mimi ni mkaaji wa Mukuru kwa Njenga wa muda mrefu sana. Mimi nimekaa miaka mingi, na hii uchokozi mimi naona kila wakati inanikera sana, kwa sababu mtu akikaa kwake una ruhusa ya kwenda kubomoa nyumba yake ama kumhamisha. Hii kitu inaitwa pesa inaishanga, saa zingine inakuwa na inaisha. Tunaona wenzetu kwa sababu wanafikiria wako na pesa mingi wanaweza fanya lolote. Sasa sisi watu wa Mukuru kwa Njenga tunachokoswa. Hata nikisema kuna kisa kile kimefanyika usiku wa huu umepita ya kumwagia vibanda zingine mafuta, wachome wabomoe hapo ili makondeina zao sipite. Walikuwa wapitize makondeina ndio siwe maofisi, lakini kwa sababu tulijua tukasuia. Sasa wako na mbinu, wanaendelea kujenga mjengo ingine wanaita ofisi. Tafadhali sisi tunaomba serikali ambayo inasimamia wale wametumwa hapa kama maaskari ama ma-OCS wanatakiwa wafanye kazi yao, wasije wakatufanya hata kwa sababu makatezi wanaona wako na nguvu, na hata sisi tunaweza tangaza hiyo nguvu na iwe ni mbaya. Sasa tunaomba serikali ile ilitumwa hapa iweze kuingilia hili, isuie mambo yale yanaendelea kotini, iyaishe kwanza, kwa sababu sisi kama tunafuata hiyo sheria, kwa nini nao wasifuate sheria? Tunaomba serikali sana sana wale wakubwa wako hapa, wale ambao wamekuwa served na hii court order, tafadhali tumia hiyo court order mzuri. Hatutaki siku ingine ukuje utulaumu, sababu wakati tutasimama na wewe kwa ubao huko hatutakuspare, tutasema yale ya ukweli.
My name is Roger Susundwa. As a young leader of this country and as a young leader of Mukuru kwa Njenga, it's quite unfortunate for us that each and every time tumekuwa tukijipata kwa hii maneno each and every time, and we want to state this categorically. This is a court order with us. This is a court order with us, and if you look at it, you can see the received sign from the OCS Villa Police Station. We've come to remind him. He already has this court order. Na sisi kama wana Mukuru kwa Njenga tumekuja peaceful. And what we are asking is, it's a high time, or rather, We need to take an urgently need to ensure the action to ensure that the rule of law is being followed in this country, and therefore tuna expect this court order to be followed. Isipofuatwa hii court order na koti zimeletwa zitusaidie sisi kama wakazi wa Mukuru kwa Njenga ama Kenya mzima, pia sisi tuta break the laws. If they do not follow these court orders, even us, we shall take that in our hands, because this is our home. This is where we call a home. This is where we call home, hapa Mukuru kwa Njenga. Na hatutakubali watu wengine watoke from penye watatoka wanakuja kuinterfere with how we've been living here. So sisi kama wana Mukuru kwa Njenga tumefika hapa kwa amani, tunataka tuingie hapa police station Villa, tukumbushe OCS wa hapa, hii court order uko nayo, akubali. Akikubali tumuulize, na mbona ile mjengo inaendelea pale kama uko na hii court order?
Kwa jina yangu Yusuf Ibrahim Muhammad. Sisi naisha saa hii kwa mali ya dhulma kabisa, watu nafanya sisi dhulma. Jumba yetu kama nabomoa, wale nabomoa hakuna mtu nashika. Wale nabomoa hakuna mtu nashika. Wale yetu wa vijana yetu ile bado fanya kitu mkosa, anashika na beleka Makadara kotini, nasema atoke na 500 500. Ndio makatels ndio nafanya sisi namna hii na wakubwa ya serikali pamoja. Sasa hiyo dhulma kotoda yetu chemenetu kotoda yetu anatembisa saa yote nalete kotoda yetu hakuna mtu nachukua. Kotoda yetu anadharau sisi, kotoda yetu hakuna mtu nachukua. Sasa sisi baka DC baka DO baka OCPD, sisi nashika watu wetu tunabomoa nyumba yetu, hakuna mtu nasaidia sisi. Wale nabomoa nyumba hakuna mtu nashika.
Okay, kwa majina anaitwa Joseph Mwendo. Mimi ni mkaaji wa Mukuru kwa Njenga. Kuna kitu nataka kuongezea moja wakati vile wenzangu wamesema, na hiyo ni kuhusu tarehe 17. Tarehe 17 tulikuwa tuende kotini, lakini wakati koti iliahirishwa, mwenzetu alichukua jukumu la kwenda kuanza huyo mjengo tunasema
Opponent.
ambapo sisi wakati tuliahirishwa huwa tunakutana hiyo siku. Wakati tulikuwa tunaenda kukutana ndio tukajua, tukaambiwa kwamba kuna mjengo unaanza. Wakati tulienda kuangalia hiyo mjengo, ndiposa sasa tukauliza kwa nini wanaanza mjengo na huku tuko na court order. Kwa hivyo nilikuwa nataka kusisitiza ni mara mingi wakati ambao wanajua tuko na court order ndio wanakujanga kufuruga,
Kuna court case.
na tuko na
Case kotini, eh?
case kotini ile imesimamisha kila kitu. Kwa hivyo tunaomba OCS achukue jukumu kusimamisha hiyo mjengo. Pili, na hiyo hiyo siku tuliona maaskari ambao wametoka the same same villa wameenda pale, baada ya waenda wakasimamishe, walienda kusimamia hiyo mjengo iendelee.
Kazi iendelee.
Kwa hivyo ndio tunauliza court order yetu inafanya kazi ama ifanye, na ni nani mkubwa katika hicho kitengo cha serikali na jaji ni nani mkubwa?